Mahusiano yenu mbona sielewi?
Babu, babu,
Mjukuu wangu. Niambie. Niambie mjukuu wangu.
kuna kitu nataka nikuulize babu.
Ehe, niulize.
Kipindi nipo shule, Amina na Juma wamepigana. Mimi kwenda kuamua, mwalimu akatupiga sisi wote.
Kwa nini kawapiga wote?
Mimi hata sielewi babu.
Au alijua wote nyinyi mmegombana pale nyumbani? Ukumwambia mwalimu vizuri?
Hapana babu, nimemwelezea lakini mwalimu hakutaka kunielewa. Au kosa langu ni kwenda kuamua?
Pole sana mjukuu wangu. Hizo ndo changamoto mjukuu wangu katika maisha. Unaweza kufanya jambo zuri kwa nia njema, lakini matokeo yake ile jambo likawa baya zaidi bila kutegemea. Mfano mimi, mfano hai yamenikuta mimi.
Mela, we Mela,
Abe mama.
yaani umelala mpaka saa hizi? Nje kuna kazi kibao, kuna kuosha vyombo, kuna kuchota maji mwanangu.
Amka mama.
Mbona unakuwa mvivu kiasi hicho wewe? Haya, amka haraka uende ukachote maji uje uoshe vyombo.
Ah, sawa.
Tena ufanye haraka. Daudi mwanangu, yaani umeamka na kukaa hapa eh?
Shikamoo mama.
Marahaba. Hivi una kazi tu kushangaa kuku na mabata wakipita hapa?
Mama, nina uchovu. Nimechoka sana.
Sawa. Sasa chukua jembe uende shamba ukalime pale tulipobakisha jana, na ukirudi usisahau kubeba kisamvu na mihogo kidogo tuje tuchemshe. Sawa?
Sawa mama, nitafanya hivyo.
Amka basi uende mwanangu.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, ufanye haraka.
Nda asubuhi.
Suli vipi?
Safi. Kibwana.
Asa ndo nini? Ungenidondosha au muje?
Mela, ndio umenuna sasa.
Wewe unipendi au hutaki mimi nikuzalie watoto? Ehe, ningedondoka humu ungefanyaje sasa?
Mela, kumbuka mimi nakupenda sana, siwezi nikakudumbukiza kwenye kisima.
Sawa. Haya, nichotee maji. Kwa hiyo uliotea kama mimi nitakuwa kisimani.
Vipi? Nibandike niondoke, mbona unaniangalia sana?
Mela, nimekusubiri kwa muda mrefu sana. Pia na hamu na wewe.
Asa kibwana, si unajua nyumbani kule nitachelewa, wewe nibandike tuondoke afu
Najua hilo. Na mimi sitatumia dakika nyingi kama ninavyotumiaga huko nyuma. Mara moja tu.
basi tusichelewe, si unajua mamangu atanigombeza.
Naomba nikusaidie kubeba maji.
Wanaume wabebegi na ngata, beba hivyo hivyo.
Mwanangu, unajua mimi nakupenda sana. Yaani ukiingia jikoni, yaani haraka sana chakula kimeiva. Lakini kosa lako hili moja, ukitumwa dukani mama, unapotea masaa 4 3. Nikikutuma kisimani ndo kabisa unapotea kabisa. Hivi ni kwa nini unafanya hivi mwanangu? Hii tabia sio nzuri. Kwa unafanyaga nini huko mpaka unachelewa kiasi hicho? Eh?
Mama,
Oh baba.
sasa hivi
Salama tu za huko tokako.
naona mpo.
Hapa nilikuwa najaribu kumsema dada yako ili swala lake la kutumwa akifika huko anapotea. Kila akitumwa huku anapotea, masaa ndo anarudi nyumbani. Kwa hiyo ndo nilikuwa namwambia.
Mela dadangu, kwa nini kila siku wewe tu? Mama kila siku unampa kazi ya kuongea kitu kimoja. Isitoshe unafahamu. Yaani hapo ulipo unajua zuri na baya. Usiwe hivyo dadangu. Hebu mfanye mama basi ajivunie kuwa na wewe binti yake. Mfanye mama ajione ni wa thamani. Yaani inafika kipindi unamuudhi mama kiasi cha kwamba ni unataka sasa sijui afikiriaje kuhusu wewe. Na ni kweli hiyo tabia unayo. Sio mara moja wala mara mbili. Ukitumwa sehemu, yaani unaenda kuweka kikao. Sio unafanyaga kazi ya kujenga labda. Eti hebu badilika basi dadangu. Kuwa kama wasichana wengine. Kwa sababu kwa mambo unayoyafanya mpaka mama anaweza kufikiria abadilishane tu binti mwingine na mzazi mwingine kwa sababu ya tabia zako. Badilika dadangu.
Mama, mimi nitabadilika. Na sio nitabadilika, yani nimeshabadilika. Naomba unisamehe sana mamangu.
Kwa sasa hivi kuhusu swala la kubadilika, usitudanganye hapa. Kwa sababu sio mara ya kwanza unajua wewe kusema utabadilika. Ni zaidi ya mara elfu na umekuwa ukifanya kosa hilo hilo. Jitahidi uache hivyo vitu unavyovifanya. Mama hapendi, tusimuudhi mama.
Kwani mama, mimi si nimeshaapa kwamba nitabadilika? Yeye Daudi anamhusu nini yote haya?
Basi msilumbane, wote ni watoto wangu. Unapokosea lazima uambiwe mwanangu. Eh?
Mimi ni mama yako, huyu ni kaka yako. Kukusema ni wajibu wake. Kama umekiri hutarudia tena, sawa.
Mama, vipi kunasomeka hapo?
Umeshaanza ukazurule uko ipo siku tutakunyima chakula.
Mama, mimi mwanao kipenzi tena nilale na njaa?
Na hivyo mimi ndo mpishi. Mbona?
Ana roho mbaya huyu eh. Yaani una roho mbaya. Muone bwana. Ah, ngoja. Lakini si nimewekewa kipo.
Chakula kipo, nimekuwekea huko ndani kwako.
Oh.
Mmeshaanza masiala yenu.
Yaani huyu.
Marahaba, ujambo baba? Amsalimie mama yako. Haya.
Alafu mama, huyu Daudi na hiyo tabia yake ya kuendelea kunifuatilia mimi kitamkuta kitu.
Na sijui kama zile mboga hatasema.
Sema sana kumuendekeza.
Na umezidi kumwekea kidogo. We Daudi. Daudi. Daudi mwanangu. Daudi.
Mama,
Jioni yote hii unasinzia?
Nachoka mamangu. Nachoka sana ndo maana. Kwa hiyo wakati kama huu mimi ndo wa kujipumzisha kidogo.
Haya, mimi natoka naenda shamba. Naomba baada ya muda kidogo unifuate kule tukamalizie kile kiungwe pale kilichobakia jana.
Mama, mimi tena nije shamba huko?
Daudi, hunionei huruma? Uje bwana tumalizie pale.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, ila usichelewe.
Sawa mama.
Niambie kibwanangu.
Unajua ninapokuona nafurahi sana. Nahisi ni mwanaume mwenye bahati sana kuwa na wewe.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kweli,
Ndio.
hasa leo. Unajua Mela mtundu wewe.
Na mimi nilijua tutanisifia.
Yaani siku zote nikiwa na wewe, ila leo umezidisha.
Amna. Sema nini? Unajua jana nyumbani kwetu waliniweka kikao, mama pamoja na mdogo wangu walinisema sana kuhusu hili swala la kutoka na kuchelewa kurudi nyumbani. Sasa unaonaje ukafanya kitu nioe ili muda wote tuwe pamoja, au unanionaje hilo?
Mela, nadhani nishakwambia kila kitu kuhusu kukuoa wewe lipo. Kwa hiyo ni muda mchache tu umebaki, nitakuja pale nyumbani kwenu, nitalipa kila kitu, na wewe Utakuwa mke wangu wa halali.
Sawa, ila naomba ufanye haraka.
Usijali mke wangu mtarajiwa.
Nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia. Nisipokupenda wewe, haki ya Mungu nitakuwa nimerogwa kijijini hapa.
Usinifurahishe.
Kitu kingine, yani natamani tungekuwa mpaka usiku wa leo.
Wewe unatamani nale? Yaani mimi natamani tuwe wote siku zote.
Kikao cha pili atakuweka au uogope?
Ah, dada. Yaani mwaka huu naona umejitahidi mama kumaliza kote. Yaani eneo lote naona umelisafisha kweli kweli dada yangu.
Ndio, si unaona huku kote nimepanda mihogo na huko shamba lote nimepanda mihogo kwa ajili ya watoto. Si unajua anaweza kaja wageni hapa afu ukose mihogo.
Nikaona dada yangu kumelemeta huko na jembe limekuacha. Kumbe bado jembe bado limo. Maana dada unawaka, tumeachana muda mrefu.
Ah. Hamna, hii rangi ya asili tu.
Sawa sawa. Sasa dada, nimepata bosi. Nimepata bosi dada, anataka kununua eneo. Ameshafika hadi bei, tumekubaliana hadi yani mpaka bei ya kununua tumeshakubaliana. Kwa nikaona si vyema nifanye kimya kimya nikushirikishe na wewe dada.
Ni eneo gani hilo unaosema wewe?
Dada, sio nyumbani kwangu wala sio nyumbani kwako, ila napowazungumzia mimi ni nyumbani kwetu.
Chaka, kwa hilo sintokuelewa hata kidogo. Lile eneo ni la urithi, tumeachiwa na babu na baba. Leo unataka uliuze. Hivi una akili timamu wewe?
Sikiliza dada, nikwambie, acha uzamani. Hayo mambo yalipita enzi ya kina babu. Sasa hivi sisi tunaweza tukauza pale nyumbani tukapata pesa nyingi tu, na mteja tuliopata ameahidi pesa nyingi. Tunaweza kwenda kuanzisha eneo letu hata huko vijijini, Visegese, Masaki, Kazimzumbwi, tukanunua eneo kubwa, tukaanzisha tena eneo la familia na ukoo tukaujaza tena upya, sio mpaka kung'ang'ania hapa. Na ndio maana dada, hatuendelei kung'ang'ania sehemu moja. Mimi nakushauri dada, tuuze tupate pesa, tutawanyike hapa.
Yaani sintokuelewa asilani. Yaani fanya ufanyavyo, piga garagaza, lile eneo haliuzwi. Nadhani umenielewa.
Dada, sikia nikwambie, unaitafuta hii ni vita, na kama unataka vita, kumbuka mimi mtoto wa kiume, hii vita nitashinda tu.
Mimi nimesema wewe ni mtoto wa kiume na mimi mtoto wa kike. Hata mimi pia nina haki kama haki ya watu wengine. Sasa nimesema hivi, lile eneo haliuzwi. Fanya utakavyofanya, eneo halitouzwa.
Dada, sasa nikwambie kitu cha mwisho, ukubali ukatae, pale panauzwa, na ukiendelea kuzubaa pale na ukabaki na kuuza wewe na familia yako na kile kitu lote nauza, wewe endelea kubaki na maskini wako.
Wewe subutu, unanijua unasikia nimesema pale hapa hapauzwi na utashindwa tu. Nakwambia mimi nitalipigania na hutouza. Pumbavu wewe. Na nakusubiri kwa hamu sana. Mjinga, halafu uje pale ukanyaga utie kwato zako afu uone mimi nitafanya nini. Mbwa wewe.
Mama, mama, Mbona saizi usiku mama yangu, na upo nje peke yako? Kuna shida?
Hapana mwanangu, nimekosa tu usingizi, na halafu pia nimeona nije punge upepo hapa nje.
Mama, kama inafikia hatua unakosa usingizi, maana yake wazi kuna shida na tatizo. Kuna kitu ambacho kinakukosesha huo usingizi.
Daudi, saizi umefuata nini nje?
Mimi nilikuwa naenda kujisaidia mama, na ndio maana nimeshangaa kwa wakati huku kukuta wewe nje.
Sawa, nenda kajisaidia ukalale.
Sawa mama, lakini pia kama unavyojua kwa sasa hivi kuna vibaka, kuna watu ambao wanafanya matukio ya ajabu. Sio vyema kuendelea kukaa hapa saizi mama yangu, na kuomba.
Daudi, nimekuambia nenda kajisaidia ukalale. Mimi nimesema wewe ni mtoto wa kiume na mimi ni mtoto wa kike. Hata mimi pia nina haki kama haki ya watu wengine. Sasa nimesema hivi, lile haliuzwi. Fanya utakavyofanya, eneo halitouzwa. Yaani umekuja umenuna, mashavu umeyavimbisha. Haya, kulikoni? Kama huna la kuongea na kwamba ondoka nyumbani kwangu.
Ondoka nyumbani kwangu.
Kirahisi.
Wala huofii. Sikiliza dada, unajisahau. Ila katika hili usijizime data. Kumbuka nilikuwa nikikwambia kila siku hii vita ni ya baridi, ila kuanzia leo sio ya baridi tena. Kaa ukijua utashuhudia makombora mazito, mabomu, magrenedi na silaha zote za maangamizi ndani ya uwanja wako dada.
We, usinitishe na wala sintokuogopa kwa chochote kile. Sikuogopi kwa lolote lile. Fanya utakavyoweza, lakini hii nyumba haiuzwi. Sasa nimesema hivi, nyumba haitauzwa. Peleka kichaa chako huko. Kama unataka kuuza, uza kwako na sio hapa. Wazazi wetu umetuachia huu urithi, eh? Vitu vyote vimezikwa hapa, halafu unataka kuuza. Tuende wapi? Nimekwambia hivi, kama unauza, nenda kauza nyumbani kwako, lakini hapa hii kiwanja hakiuzwi. Nadhani umenielewa.
Yaani neno ondoka nyumbani kwangu kitu rahisi. Mimi nitaondoka, lakini kumbuka huu uwanja unauzwa kwa sababu ni mali yetu wote. Tutauza, na kama ukizubaa hadi wewe mwenyewe unaweza ukaondoka.
Na ukauzwa ndani ya uwanja huu. Sikiliza dada, yaani hapa navyoongea, subiria vita vya moto, sirudii.
Kwenda huko usinitishe mimi wewe. Unanitisha nani? Nimeofuki mimi nitakuogopa? Sikuogopi. Mimi pia ni mwanamke na nina haki vile vile. Na hii nyumba nishakwambia haiuzwi. Hii nyumba ni ya familia yangu na haiuzwi. Kwenda zako huko kuku mmoja wewe. Pumbavu nini wewe? Mshenzi sana wewe. Unataka uuze nyumba? Hey. Wewe vitu vyote vimezikwa hapa afu uuze nyumba. Mshenzi sana wewe kijana. Usinitishe.
Mjomba. Mjomba, mjomba. Shikamoo mjomba.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, hamjambo?
Kwema.
Eh, mwanangu.
Naona upo peke yako umenyongea mwenyewe.
Hamna. Haya. Huo ukini uliowatuma uko wapi?
Tumekosa.
Unaona sasa?
Tumekosa mama alivyotuagiza. Labda siku nyingine.
Nyinyi hamjaenda pale unapouzwa. Mmezunguka tu mmerudi.
Tumekosa, lakini kuna sehemu hiyo tumeelekezwa, tunaenda kuchukulia.
Sasa unaona hata kijinani nani vikindu vyenyewe vimebakia hivi vidogo tu. Vikiisha vinakuwaje? Mnajua kabisa na mkeka huu angalau umeisha, tutakalia nini?
Alafu mama, wakati tunarudi njiani tumekutana na mjomba Poli. Ila anaonekana kabisa hayupo sawa. Tumemwamkia lakini
Hajatuchangamkia kabisa yani.
Achaneni naye yule. Huenda labda kuna mtu kamtibua kwa alikotoka. Kwani lakini si mnamjua mjomba wenu?
Kuna usalama kweli?
Hmm?
Kuna usalama kweli?
Usalama upo.
mimi nipo ndani.
Aya baba.
Mama.
Oh, Daudi mwanangu ndo unaamka?
Ndo naamka mamangu, kasema najiandaa tena niende shamba. Shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Nzuri tu, Mungu anasaidia, ila na mafua ambayo nahisi mpaka homa.
Oh, pole sana mwanangu.
Asante mama.
Ni kwa sababu ya baridi. Sasa mimi nimeamka tu nikaenda kutafuta vijikuni hivi. Na leo tunaweza tukachemsha maharage. Sasa ni kidogo sana havitoshi mwanangu. Inabidi mimi niende shamba. Wewe chukua shoka uende hapo bondeni hapo. Kuna gogo pale ukalipasue. Tunaweza tukachemsha maharage leo. Na hivi zikuni hazitoshi.
Ah. Sasa basi mama, acha mimi niende shamba na nikirudi pia nitaenda kutafuta hizo kuni, usijali mama.
Ah. Nitakuchosha mwanangu. Mimi ngoja tu nitaenda kulima mwanangu, nisikuchoshe. Ah.
Mary, unajua mimi sikutegemea kama ungefika.
asubuhi hii.
Amna mpenzi wangu, hilo liko ndani ya uwezo wangu, na ndio maana ulivyosema tukutane hapa, mimi haraka tu nimefika.
Nafurahi sana nikikuona kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye nampenda, ni mwanamke ambaye nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Nafurahi kusikia hivyo, lakini kibwana, kwa nini tu usifanye haraka ukanioa, ili hata kukutana kwetu kusiwe hivi kila siku?
Sasa leo na nyumbani, mke wangu, nitakuja tu kwa sababu kwa mwanamke nampenda kama wewe, kwa nini nisifike? Labda ungeniambia vitu vingine, ila kuja nyumbani wewe niachie mimi.
Sawa, na sipati picha usiku kuja nyumbani, maana mama wangu ninavyomjua
Yaani mimi nawaza yule mdogo wako sasa.
na anavyojua kuongea.
Yeye anaongea huyo kama cherehani. Basi mimi niseme tu neno moja, nakupenda sana mpenzi wangu.
Sasa hii asubuhi hapa inabidi tu niwahi nyumbani, si unajua?
Mimi nidhani saa 6 hivi ndio naondoka.
Na ninavyokuambia uko nyumbani sijafanya chochote, na mama yeye ni kama unavyomjua atanigombeza.
Unajua nafurahi sana nikikuona. Kwa hiyo natamani muda wote nibaki na wewe hapa.
Pahucharumi wasi vilambo vose nigome machigenywa nigome. Mama, miguu yangu mimi. Ui. Daudi. Mela. Mela mwanangu. Ui, mamangu nakufa mimi. Ui. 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 Oh. Mela. Ui, ui mama ui. Daudi mwanangu uko wapi? Ui, mamangu mimi. Ui. Ui mama, ui miguu yangu mimi jamani, nini hichi jamani, Mungu wangu mimi nakufa. Ui, ui. Ui, mamangu mimi, ui. Mama miguu yangu jamani, mwenzenu mimi. Mamangu naombeni msaada ya Rabbi. Ui. Mela.
Mama, oi. Mama. Daudi mwanangu, mimi nakufa. Oi. Oi, oi, oi mama. Oi. Mama, miguu yangu mimi. Oi. Mungu wangu, naomba ni msaada jamani, mimi naumia nakufa. Daudi. Oi mamangu mimi jamani, Mungu wangu, matatizo gani haya, mimi nakufa. Oh, oi, mama, oi. Oi. Ah, ah, Daudi nakufa.
Mama.
Baba,
Mela!
miguu mwanangu, miguu kama kuna kitu kinatembea kwenye miguu inauma, inapasua.
Unakufa vipi mama? Nini shida?
Mwanangu, miguu inaniuma, inanipasua kama kuna wadudu wanatembea kwenye miguu yangu mimi nakufa.
Mela! Mela iko wapi mama?
Sijui mwanangu, mimi nakufa, nisaidie.
Pole mamangu. Sasa umekanyaga mdudu au ni kitu gani mama? Hebu niambie, niweke wazi kwanza.
Hata sijui, mimi nimekuja tunaona mabadiliko ya mwili wangu. Jamani mwenzani, miguu mwanangu, naomba nisaidie miguu
Mama pole. Mama pole.
yangu. Mungu.
Mela!
Mama,
Pole. Pole mama, pole.
mwanangu, tafuta njia kunisaidia mwanangu, mimi nakufa.
Basi mama, mama.
Nakufa mimi mama, miguu yangu mimi.
Mama. Mela! Basi mama, mama, mama subiri sasa niende kwa mjomba.
Ui.
Mama subiri niende kwa mjomba, mama pekee ndo anaweza kutusaidia katika hili mamangu.
Oh.
Mela!
Mwanangu mimi. Oh, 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 oh.
Mama, mama nakuja sasa hivi mama. Nakuja sasa hivi mama. Nakuja mama.
Mamangu mimi.
Mjomba! Mjomba!
Vipi mpaka mwendazimu bwana? Vipi kwani?
Mama mjomba.
Kafanyaje?
Mama anaumwa. Mimi mwenyewe sijui vizuri lakini analalamika miguu inamuuma mjomba, inamwaka moto mjomba. Ndio kamwona mama.
Sasa mjomba, hivi utakuwa lini kwanza? Wewe kila kitu mbio kwa mjomba, kila kitu mbio kwa mjomba. Sasa wewe lini utakuwa?
Nimeshindwa cha kufanya, ndio maana nimekuja kwako kwa sababu wewe ni mkubwa. Mimi siwezi kufanya chochote mjomba kwenye hali ya sasa. Mimi sijui nini shida, mama anaumwa.
Sawa, nimekuelewa mjomba. Tangulia nakuja.
Mjomba, niende nikuache?
Ndio.
Hapana mjomba, tunaenda wote. Mimi nakuachaje?
Mjomba.
Nakuachaje na mama anaumwa mjomba?
Sawa, anaumwa, nimekwambia tangulia nakuja. Nenda. Wewe na mamako, mimi dada yangu, nenda nakuja.
Mjomba uje basi mjomba.
Nakuja mjomba, tangulia.
Kiukweli mpaka mimi muda huu sielewi nini tufanye, kwa sababu kichwa changu tayari kimeshaganda. Nimeenda kwa mjomba na ameniahidi kuwa anakuja kwa ajili ya kumwangalia mama, na mimi niliamini kila kitu katika yeye, lakini badala yake naweza kusema ametuangusha. Mpaka saa hizi hajafika, na mimi sijui kipi nifanye tena kwa ajili ya hali ya mama hapo alipo, na inazidi kuwa mbaya, mama anazidi kuteseka tu. Niambie dada, kwanza kipi tunaweza tukafanya kwa ajili ya mama, kwa sababu mimi nimeshakosa sasa hivi cha kufanya dada, sielewi.
Ndugu wangu Daudi, yaani mimi kwa sasa hivi hapa niko kama wewe, yaani sielewi chochote, ila cha msingi tujue tu tunamsaidiaje mama yetu, sawa?
Ni kweli dada anachokisema, lakini binafsi kutokana na sisi tupo wawili tu, Ukiangalia umri wetu, kipato tulicho nacho, yaani sio rafiki kabisa kuwezesha sisi kumsaidia mama. Na ukizingatia hawa wenyewe wamebaki wawili tu, ni yeye na mjomba, na mjomba ndio huyo hataki kuonyesha ushirikiano kwa wakati huu. Haya, niambie, sisi tunaenda kuumbuka hivi dada, tunaenda kuumbuka sisi.
Mi naamini atapona. Sawa mdogo wangu?
Sasa basi, kwa leo tumwache mama alale huko, kwa sababu kuna vitanda viwili, ili tuweze kumwangalia kwa ukaribu zaidi ifikapo kesho, tujue inakuwaje kuhusu hali yake. Sawa,
Sawa.
uhakikishe basi kule chumbani kwake unafunga vizuri.
Ah. Utapona mama, sawa? Utapona mamangu.
Mela, ujue umeniaibisha sana mimi. Kijiji chote hiki wananiaminia mimi kwa kuzalisha, wananiaminia kwa kufundisha watoto wao, eh? Naitwa mimi naenda kuzalisha. Mimi ni mkunga hapa kijijini. Kila kona kutembea mimi naona aibu kwa sababu yako. Eh? Hem niambie. Hem niambie mwanangu. Niambie, naomba usinifiche hata siku moja, hata kitu kimoja usinifiche. Hiyo mimba ni ya nani? Umenizalilisha sana mwanangu. Nimeumia usini kila siku, mimi miaka miezi inaenda mpaka sasa hivi tumbo unafikiri mimi sikuoni? Mimi nakuona mwanangu na kuangalia tu. Na usiposema hiyo mimba ni ya nani, mimi nitakufukuza. Sitaki kukaa na mtoto ananizalilisha. Nakaa nikikuangalia mimi naona aibu kwa wenzangu, mimi nawajibu nini? Watu hata juzi nimepita pale wanawake wenzangu wananisema mimi kwa sababu ya kwako wewe. Naomba niambie mimba ni ya nani? Daudi, ongea na dada yako akuambie hii mimba ni ya nani, la sivyo mimi nitamfukuza. Sitaki aibu.
Vipi, unaendeleaje?
Mimi ndo hivyo hivyo, hakuchi kuna kucha. Lakini siku hizi mama yangu amebadilika sana, yaani amekuwa kama mbogo, kutwa ni kunisema. Ni kutokana na huu mzigo, anataka mwenyewe mzigo aje chukua mzigo wake.
Mela, shida iko kwako, kwa sababu kila kitu nishakwambia, nishakubali kila kitu kwamba hii ni mimba yangu. Tatizo liko wapi?
Wewe sasa umezidi kunikwepesha mara huku mara huku. Unanizungusha mimi sielewi.
Hapana, mimi sio kama nilikuwa nakukwepesha, lakini kuna mipango nilipanga, lakini mpaka sasa hivi naona bado inanielemea mimi.
Sawa. Hiyo mipango inabidi nipange mimi na wewe. Kumbuka mimi mwenyewe hapa nilishakwambia. Napenda sana kuitwa baba.
Ni kweli, ila ninachokuomba uje nyumbani kabla mimi kujifungua mamangu.
Swala la kuja nyumbani usijali, nitakuja. Lakini ningependa uje ujifungulie huku.
Amna, kwa sababu hii ndio mimba yangu ya kwanza. Nikishajifungua ndo nije kwako.
Haya. Unaona sasa. Baadaye uje unimalizie kibanda changu hiki.
Kwa udongo huu.
Sasa una mongonyo mongonyo hapo sasa.
Daudi, mama yupo?
Unaniuliza mimi tena? Mimi nimerudi muda tu hapo. Sijamkuta wewe mama wala na wewe pia. Naona sasa hivi ndo unarudisha hilo tumbo lako. Ulikuwa wapi?
Nimetoka kwa Kibwana.
Mela. Kwa Kibwana umetoka kufanya nini?
Nilienda kumshirikisha kuhusu hili jambo ambalo linaendelea humu ndani. Na unavyojua mama anavyopiga kelele kila siku. Nikaona si vyema nikamwambie tu. Na amesema yuko tayari.
Umeamua kwenda kumshirikisha Kibwana moja kwa moja, si ndio? Vipi kuhusu mimi? Kwa nini wakati unatoka hapa hukunishirikisha pia? Huo mzigo unaona ni wa kwako peke yako. Unaleta mapenzi katika jambo hilo. Unafahamu fika ugumu tulionao kwa sasa. Kila kitu unakijua, unajua Mela. Mimi sielewi kwa nini jambo hili hapa unalifanya liwe jepesi wakati ni jambo zito. Mela dada yangu, sio kwamba mimi nakuvunjia heshima niliyokuwa nakupa mwanzo, hapana. Ila ni vile jambo tayari ipo kwenye uhalisia mbaya. Basi nishirikishe kwa sababu wote tunahitaji kujenga. Badala yake unaenda peke yako. Ukishabomoa unataka nianze kujenga peke yangu, si ndio? Nikwambie kitu kimoja Mela dada. Hilo jambo limenikwaza. Binafsi hilo jambo limenichukiza. Na kwa kuwa ulichukua maamuzi ukafanya wewe tu bila kuangalia upande wangu kama nitaumia au nitateseka, basi na mimi pia nataka nifanye maamuzi yangu.
Maamuzi gani hayo Daudi?
Kiufupi mimi dhambi inanitesa sana Mela. Hii dhambi kwangu imekuwa ni mzigo. Siishi kuota mindoto tu ya ajabu ajabu usiku. Unakuta hata mwingine hata nafanya kazi zangu lakini sipo sawa.
Bado akilini mwangu ili jambo linakuja, hususani iko kitu. Mimi naona bora tu nimueleze mama ukweli.
Unasemaje? Yaani umwambie mama kuhusu jambo hili? Daudi, hebu fikiria basi. Hebu angalia mimi utaniweka katika nafasi gani? Mama akilitambua hili, mimi nitaonekana vipi?
Nisikilize Mela, mimi sitaki tena kuishi katika hii dhambi. Binafsi nataka nitubu. Sasa iweje unanizuia kutubu? Iweje nataka kubadilika wewe hautaki?
Tafadhali mdogo wangu, usimwambie mama kuhusu jambo hili.
Na kama maji tayari yameshamwagika, kama tutaendelea kuhitaji kuyafosi kuyazoa, hakika tutazoa matope, tutajichafua. Mimi namwambia mama ukweli. Nataka nimwambie mama ukweli, kila kitu nitakasike mimi, niwe na amani moyoni mwangu.
Hapana mdogo wangu.
Nimeshasema.
Usimwambie mama. Mimi Daudi.
Tangu mmeniita hapa na mkuta huyu analia. Tatizo ni nini? Sinaongea na nyinyi.
Mama, kweli sisi tumekuita hapa, kuna jambo ambalo tunataka tukwambie. Kwanza unafahamu jinsi gani mama yetu tunakupenda. Unajua jinsi gani tunavyokujali na kukuthamini. Kwenye vitu ambavyo hatujawahi kufikiria ni kutokukuona tena kwenye upeo wa macho yetu. Mama, wewe ndo nguzo ya familia na wewe ndo kila kitu kwetu. Hatuna baba wa kusema tumtegemee isipokuwa ni wewe pekee. Mama, leo tunataka tukwambie kila kitu kuhusu mimba ya Mela ili uweze kufahamu kama mzazi. Isitoshe uweze kujiridhisha mwenyewe, kwa sababu siku zote ukweli humweka mtu huru. Mama, hii mimba ya Mela unayoiona ilipatikana kile kipindi ambacho wewe ulikuwa unaumwa. Mama, nini shida mama?
Mama, naumwa.
Tunafahamu na tunajua kuwa unaumia sana. Isitoshe pia tunajua kuwa una maumivu makali. Wakati mwingine hata sisi pia tunahisi hayo maumivu mioyoni mwetu, na tunajitahidi kufanya juu chini mama, ili kuona jinsi gani tunakusaidia mama yetu. Sio kwamba sisi hatupambani, hapana, au tumekata tamaa pia, hapana. Lakini kuna vitu tunashindwa kuvifanya kwa sababu kwa sasa hivi hatuna msaada mama. Tupo wenyewe, mimi na dada yangu ndo kila kitu. Umri wetu, kipato na mazingira tuliokuwa nayo yanaturudisha nyuma sana kwenye swala la kukuhudumia kwa wakati mama. Tunatamani usimame tena mama yetu, tunatamani utupikie tena. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunavitaka kutoka kwako, lakini mazingira ndio vinashindikana hivyo vitu.
Mimi naumia sana mama kukuona kwenye hali hiyo. Isitoshe najisikia vibaya kwa sababu mimi ndo mtoto pekee wa kiume. Yaani mpaka najiona sina msaada, yani si atanife, yani Mama, fimbo ya mbali siku zote haiui nyoka. Ili swala tulilipeleka hadi kwa mjomba, lakini mpaka sasa hivi hajafika. Mimi nahisi labda kutokana na dharura, kwa sababu yeye pia ni binadamu. Hivyo mimi nachokifikiria mama yangu, kwa kuwa mjomba ni ndugu yako kabisa, na yeye pia anaweza akasaidia katika hili kwa upande wake. Hivyo basi ni vyema tu mama tukakuchukua tukupeleke kwa mjomba. Yaani hakuna njia nyingine ya kukusaidia wewe kutoka katika hilo mama yetu, kwa sababu sisi wanao sasa hivi tunaelemewa na mzigo, tunashindwa tufanye nini kwa sababu hatuna mtu wa karibu wa kutusaidia chochote. Ni hivyo tu, tufanye tu mpango uende tu kwa mjomba ukaishi kule, ili na yeye atie nguvu katika swala la kukusaidia wewe. Sisi tunaenda kushindwa mama, yaani tunaenda kushindwa kabisa.
Daudi, umeshindwa kuniuguza mimi mama yako, nikafa hapa mpaka unipeleke kwa mjomba.
Mama, lengo letu sio ufe. Hata sisi pia tunahitaji upone, urudi kwenye hali yako ya kawaida, lakini wanao kwa sasa hatuna uwezo tena, yaani hatuna uwezo tena kuendelea kukusaidia ili upone, na ndio maana tunataka msaada kutoka sehemu nyingine. Sasa mama, tena unahisi kama hatukupendi, nafikia hatua unasema sikufa nini.
Daudi mwanangu, ukinipeleka kwa mjomba wako kwa nguvu, mimi sio mamako, nitakuwa sijakuzaa Daudi.
Mama, mimi lengo langu ni kujenga tu.
Daudi, anachokisema mama kiko sahihi. Kwa hiyo naomba uamke uende ndani.
Mimi napambania hali ya mama aliyokuwa nayo.
Daudi, amka, nenda ndani. Chakula kikiiva nitakuita. Amka Daudi. Mamangu, nakuomba usijisikie vibaya kwa maneno ya Daudi. Daudi bado ni kijana mdogo sana. Sawa mama? Mimi ninaamini mama wangu utapona. Tena utapona ukiwa katika mikono yetu. Kuwa na amani mama. Pole sana mama.
Mganga, mimi nimekuja kwako na shida sana. Kiukweli nina matatizo, na yalipofikia sasa hivi naona kabisa hakuna mtu mwenye matatizo kama mimi kwenye dunia hii. Nyumbani kwetu sasa hivi furaha ile ya mwanzo imetoweka mganga. Mama yetu anaumwa sana. Sisi pekee watoto tumeshindwa kutambua nini tatizo la mama yetu kuumwa, na ukizingatia kwa sasa hivi hatuna msaada wala mtu wa karibu wa kutusaidia. Hivyo mimi pekee, mimi binafsi nimeona njia sahihi ya kufanya mama arudi kwenye hali ya kawaida ni kuja kwako mganga, na imani unaweza kunisaidia.
Na imani unaweza kutusaidia katika hili, mama yetu akarudi kuwa kwenye hali ya kawaida, kwa sababu sisi kwetu hatuna baba, tuna mama tu pekee ndo kwetu sisi kichwa cha familia. Naomba mganga unisaidie, fanya kitu mganga katika hili. Mama yetu anaumwa sana, anaumwa sana. Kiukweli kwa sasa mganga, naona hakuna mtu mwenye shida kama mimi.
Sawa kijana, nimekusikia na nimekuelewa, lakini tatizo lako nalijua, tatizo lako nalijua, tena ni kubwa sana. Tatizo hili mama yenu alolipata asingestahili apate yeye, ingebidi mpate nyie watoto, yaani wewe pamoja na dada yako.
Mganga, mbona bado unanifumbafumba hapo? Kwa nini tukutane na hilo tatizo sisi? Na inakuwaje kuhusu mama yetu sasa?
Kuhusu mama yenu atakuwa sawa, lakini mtu alotega lile tatizo au kile kitu alichokanyaga mama yenu ni mtu mzito, ni mtu mkubwa sana. Lakini mama yenu alivyolikanyaga lile tatizo ni kwa sababu tu alitengenezwa na wazazi wake kiufundi, ndio maana mpaka sasa hivi yupo hai. Lakini mngelikanyaga lile tatizo nyie, sidhani tena, maana mngekuwa mshakufa.
Mganga, mimi nimekuja hapa sio nimjue mbaya ni nani na mzuri ni nani, hapana. Nimekuja hapa ili kujua kipi kinafanyika ili mama yetu apone, arudi kwenye hali yake ya kawaida kama mwanzo, kwa sababu ni ghafla sana matatizo yamemkuta, anavimba miguu mama sasa hivi. Kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuisha mama yetu, na hivi karibuni tunaona kabisa anaenda kukata na kauli. Sitaki fikia hatua nilie tena au sisi tulie tena kama tulivyolia kwa baba. Mganga, naomba tusaidie, naomba fanya kitu mganga katika hili. Na kuomba sana, na kuomba sana, nipo chini ya miguu yako. Mama yetu tunampenda sana sisi.
Usijali kijana, nitakusaidia, lakini sidhani kama utaweza haya masharti nitakayokupa. Masharti haya ni makubwa, ni mazito, sidhani kwa kijana kama wewe kama utayaweza.
Sawa, huenda masharti yakawa mazito kwa umri wangu, sijakataa hilo, lakini kwa sababu nampenda mama yangu, mimi nipo tayari kwa chochote mganga.
Kijana, unaingia kwenye ahadi nzito, unaingia kwenye ahadi nzito, unaingia baharini. Labda nikwambie kitu kimoja, masharti haya ni mazito, tena unisikilize kwa makini. Sharti la kwanza, ili mradi mama yenu apone, atoke kwenye yale matatizo, asiteseke tena, ni lazima afe. Aidha wewe ulale na dada yako wa tumbo moja na mshiriki tendo, hapo ndipo mtamsaidia mama yenu. La sivyo, sidhani kama mama yenu atakuwa hai tena.
Mganga, mimi nimekuja kwako ili mama apone, sio afe. Nimekuja kwako ili kupata tiba ya mama. Na alafu swala la kusema kwamba mimi nishiriki tendo moja, nilale na dada yangu wa tumbo moja kitanda kimoja, ah, hapana mganga. Vaa basi viatu vyangu mganga. Embu wewe chukulia kwamba ndio mimi. Ungeweza kufanya masharti kama hayo? Sio leo tu, mpaka kesho na zaidi mimi nitasema.
Ili hapana, kwa kweli. Najua nimetenda dhambi ya kuja kwenye shirki, lakini tena nakuja kwa mganga nakutana na madhambi mengine. Mi hapana. Hapana mganga. Nikitoka hapa sitarudi tena kwako. Nitaenda kutafuta jinsi gani naweza kumsaidia mama yangu kiupande wangu, kivyangu vyangu, na imani Mungu aliyemweka jana mama yangu hai na afya tele ndo Mungu huyo huyo ambaye pia atatusaidia na mama atarudi kuwa kwenye hali yake ya kawaida. Na kama masharti ndio haya, sio kwamba nipo tayari mama yangu afe, hapana, lakini pia sipo tayari tena kushiriki kwenye dhambi nyingine, wakati najua atakuja kwa mganga tu wenyewe ni shirki. Mimi naenda mganga, sitarudi tena hapa. Nitafanya juu chini ninachokijua ili mama yangu awe hai, lakini sio kutenda au kutekeleza unachokitaka wewe.
Daudi, mbona una mawazo hivyo? Shida nini?
Dada yangu Mela, mimi naona kabisa naenda kukata tamaa katika hili. Hali ya mama hainipi matumaini kabisa yani. Wakati mwingine mpaka nahisi tutampoteza.
Mdogo wangu, ni kweli najua hali ya mama ni mbaya na haituridhishi, lakini haipaswi wewe kuja kukaa hapa kwenye mti na kuwa na mawazo hivyo.
Unajua kitu kingine ambacho mimi kinaniuma sana moyoni mwangu, sio kwamba hili swala Mungu alioni, hili jambo Mungu analishuhudia mwenyewe, lakini kwa nini sisi sasa? Kwa nini ni sisi tu wakati Mungu analiona hili jambo? Kwa nini situletee mtu akutusaidia tutoke hapa? Watu wote wa karibu hakuna, tumebakia peke yetu tu, na ukiangalia hatuna uwezo wa kujisaidia sisi wenyewe. Kiukweli dada yangu, hili jambo linanikatisha tamaa sana, tena sana sana, mpaka nashindwa nini nifanye.
Daudi, mimi na wewe ndo tulibaki peke yetu kumsaidia mama yetu. Haipendezi kukufuru Mungu. Hapa tujue ni jinsi gani tunamsaidia mama ili atoke kwenye ile hali. Sawa mdogo wangu?
Sawa, lakini pia nikushirikishe kitu kingine ambacho haukifahamu. Yaani kama watatoka vijana ambao wanawasaidia mama zao, basi mimi na imani nitachukua namba moja. Kwanza nampenda sana mama yangu, lakini pia nafahamu thamani yake kama mama kwangu. Dada, mimi nimeenda kwa mganga.
Kwa mganga? Kufanya nini kwa mganga?
Nimeenda kwa mganga nia na madhumuni atusaidie kuhusu hali ya mama yetu, kwa sababu tumeshindwa kupata msaada kikawaida. Ila ni leo ya kutauko. Hapana, kwa kweli. Dada, hivi kama itatokea siku nitachomwa na nge, tena mwenye sumu kali sana, na ili nipone niwe sawa, inabidi nge huyo Apatikane, auliwe, apondwepondwe, kisha mimi mdogo wako niwekwe kwenye sehemu ambayo nge huyo amening'ata. Lakini wakati huo usisahau kuwa Mungu anasema kuua kiumbe chochote ambacho naye amekiumba ni dhambi. Je, utaua nge kuniweka sehemu aliponing'ata ili nitoke sumu hiyo, au utamwacha nge aende na mimi niendelee kuteketea kwa sumu hiyo kwa kuogopa dhambi?
Mdogo wangu, mimi ni heri nimchukue huyo nge, nimbonde bonde, nimweke kwenye hiko kidonda chako ili upone. Niko radhi nipate dhambi, lakini wewe upone mdogo wangu.
Basi hivyo ndo mganga anavyotaka dada. Amenipa masharti mawili
Masharti? Masharti gani hayo?
ili mama aondokane na mateso ambayo anayapitia kwa sasa. Kwanza, afe
Afe?
au mimi na wewe tushiriki kitanda kimoja kama wanandoa.
Daudi, Daudi mdogo wangu.
Sio kwamba mimi nimekubali hilo swala, hapana. Yaani sio kwamba nimelikubali hilo. Mimi mwenyewe nimelikataa kwa mganga, nimemwambia sitaki. Usije ukafikiria labda mimi nimelikubali hilo. Mimi nimelikataa.
Hapana mdogo wangu. Kwani hamna njia nyingine ya kumsaidia mama?
Hata mimi pia nilimlazimisha mganga kwa anipe njia nyingine.
Mimi sitaki kusikia hilo Daudi. Naomba utafute njia nyingine ya kumsaidia mama, lakini hapana.
Na mimi napambana. Na sio kwamba nimekwambia hivi eti tufanye, hapana. Ila nimekushirikisha kutokana na swala ambalo mganga ameniambia. Sasa mimi ningefanyaje? Au mimi unataka nifanye nini dadangu?
Daudi, pambana mdogo wangu, wewe ni kijana wa kiume. Tafuta njia nyingine ya kumsaidia mama, lakini mimi na wewe.
Sawa, mimi ni mtoto wa kiume. Nitapambana juu chini kuhakikisha kwamba mama yetu anapona. Lakini sio kulifanya hili, ila nilikushirikisha kwa sababu wote ni familia.
Daudi, kwani hamna njia nyingine ya kumsaidia mama?
Dada, mama anaendeleaje?
Mdogo wangu Daudi, hali ya mama iko vile vile, bado mama anaumwa, na jana usiku hali ndio ilizidi kuwa mbaya.
Dada, mimi katika hilo nashindwa kabisa la kusema. Kiukweli, kadri siku zinavyozidi kwenda, hali ya mama ndio inavyozidi kudidimia chini.
Mimi mpaka wakati mwingine nahisi hatutakuwa naye hivi.
Daudi mdogo wangu, mimi siko tayari kumpoteza mamangu. Nadhani unajua ni jinsi gani anavyotupenda. Nadhani unajua ni jinsi gani anavyotuthamini. Hivi leo hii mimi sitoridhika kumpoteza mama. Nampenda sana mama yangu. Ninachokuomba mdogo wangu
Dada, mimi kwa sasa hivi nipo tayari kwa chochote kile. Kama kuna kitu ambacho unahisi naweza kufanya kwa ajili ya mama, niambie. Hata mimi pia nimemkumbuka mama yangu, nimekumbuka alivyokuwa akitupikia. Ile sauti ambayo mara kwa mara ilikuwa inaniita Daudi, leo hii sisikii tena mimi. Mama yetu aliyekuwa akitoka mwenyewe akienda shamba, leo hii amelala mpaka ainuliwe. Mama anazidi kuisha dada, mama anaisha, unajua eh? Hebu niambie basi, kipi nifanye? Kipi mimi nifanye kipi?
Daudi, nachokuomba mimi dadako, nakuomba nenda kwa mganga, mwambie tumekubali.
Dada. Dada.
Daudi, mimi ni dada yako, nakuomba nenda kwa mganga, mwambie tumekubali. Mimi siko tayari kumpoteza mamangu.
Dada, ili jambo ni zito.
Daudi, amka, nenda kwa mganga. Nenda Daudi. Nilifezea, lakini siko tayari kumpoteza mamangu.
Nalijua fika kwamba utarudi, na nilijua tu utarudi, ila usijali kijana, kwa kuwa umerudisha moyo nyuma na umekubali masharti, basi nitakusaidia.
Kiukweli nimekubali kabisa mganga, kama unavyosema. Sina kipingamizi tena hata kidogo, kwa sababu tumechoka kiukweli. Tumechoka kumwona mama yetu anataka kuangamia mbele yetu. Tumechoka kuona mama yetu shida anazozipata na mateso. Sisi wenyewe tupo tayari kutekeleza masharti ili mama yetu apone. Nisaidie mganga.
Usijali, subiri niwaite wakulu, najua atakusaidia zaidi. Wakulu, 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 kijana yenu amerudi tena, kijana yenu amerudi tena, anahitaji msaada. Kijana yenu amekiri Anaomba mumsaidie. Tatizo lake ni zito, tatizo lake ni gumu, bila nyinyi yeye hawezi. Wakulu, wakulu, mumsaidie kijana huyu, mumtolee matatizo yake alokuwa nayo. Wakulu, wakulu. Karibu kijana, karibu sana.
Asante.
Tunajua tatizo lako najua ni kubwa sana, ila usijali. Sawa kijana?
Sawa.
Kijana, ila jeuri na dharau uache kijana, siku nyingine tunaweza tukusikusaidie kabisa. Sawa kijana?
Sawa.
Shika dawa hii, shika dawa hii kwa mikono miwili, kwa mikono miwili, usiogope, usiogope kabisa. Dawa hiyo kabla hujafanya tendo na dada yako, inabidi yeye akupake katika sehemu zako za siri, tena mbele ya sehemu zako za siri. Na sharti la pili kijana, ukitoka hapa usigeuke nyuma mpaka utakapofika nyumbani, na usiongee na mtu yoyote. Sawa kijana,
Sawa sawa.
tunaelewana?
Ndio wakuu, nawaelewa wakuu.
Naomba uzingatie masharti hayo. Ukizingatia masharti hayo, mama yako atapona na mama yako atakuwa hai kabisa na ataendelea na majukumu mengine. Ila ukikaidi kama mwanzo, basi mama yako atochukua muda, atakufa kabisa na atatoka duniani. Sawa kijana?
Sawa wakuu.
Zingatia, na mengine kiti wetu atakusaidia kukueleza. Tunaondoka, kwa heri, uwe na mafanikio mema uko popote unapoenda, na matatizo yako yakatatuke. Sawa?
Sawa, asante. Asante sana. Mganga,
Kijana,
kwanza nashukuru sana kwa sababu umerudisha moyo nyuma na kuamua kunisaidia. Nimepewa hiki, nimeambiwa kwamba kabla sijafanya tendo basi nimpe dada yangu anipake sehemu zangu za siri, lakini pia ameniambia nikitoka hapa nisiweze kugeuka nyuma na kuangalia nilipotoka. Ni hayo tu ndo aloniambia kwamba nikifanya hivyo basi mama yetu atapona. Sasa sijui labda kama kuna kingine.
kikubwa ndugu yangu, zingatia ulichoelezwa. Ukizingatia vyote, basi mama yako atakuwa salama, lakini ukikaidi kama mwanzo, basi mama yako ana muda mchache sana wa kuishi duniani. Inabidi uzingatie ndugu yangu.
Sawa mganga, nimekuelewa na naahidi kutekeleza kila kitu kwa usawa, lakini sijajua labda gharama zake.
Kuhusu gharama, usijali, nenda kwanza kamtibu mama, maana uhai wa mtu ni bora kuliko hicho unachotaka kutoa. Kwa hiyo kamtibu kwanza mama, alafu baada ya mama kupona, najua utarudi kurudisha fadhila.
Asante sana mganga.
Daudi, Bella, Daudi, Bella.
Bella. Mama.
Nimepona.
Mama umepona?
Nimepona.
Mama umepona kabisa.
Yaani mimi nimeshangaa tu, nimeamka kitandani nimeona tu hivi, naona miguu haiumi tena.
Daudi, mama kapona. Mama unatembea kabisa. Mama kabisa, yani umepona.
Kweli, ona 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 ona.
Ndio umefanya nini? Kwa nini msingeniacha mimi tu nikafe mkafanya upumbavu? Daudi, wewe ni shetani. Hebu niambieni, watu wakija kujua nitaeleweka vipi? Nitaeleweka vipi kwa ulimwengu wanangu, kwa nimefanya upumbavu kama huo? Msiniache mimi nife tu kuliko upumbavu mliofanya. Likija kujulikana kwa ulimwengu, mimi nitafanya nini? Mimi nitasema nini wanangu?
Mama, tulifanya kwa sababu tunakupenda mama yetu. Tulifanya kwa sababu hatukuwa na jinsi tena. Tulifanya ili tuendelee kukuona mama. Ungejisikia vibaya mama yetu leo usingekuwa na sisi tena. Kipi tungefanya wenyewe wanao mama? Bila wewe hatuwezi mama. Tunaomba tusamehe tu kwa sababu tumeteleza. Na tunaamini katika tulichokifanya hata Mungu akimpendezi kabisa mama, tumekosea. Tumekosea mama, tusamehe. Samehe mama.
Sawa. Tikiti bovu liko shambani kwako, nitafanyaje? Najua mnanipenda mama yenu, na ndio maana mmefanya hivyo, ila hofu yangu tu ni watu wakija kujua inakuwaje.
Naombeni tuilinde isiri wanangu, isijulikane.
Mama, kwanza tunakushukuru kwa kutuhifadhi. Tunakushukuru kwa kukubali msamaha wetu kwako. Tunakushukuru kwa kila kitu mama. Hukuwahi kututupa sisi wanao. Hukuwahi kututenda kabisa. Asante mama kwa hili. Asante mama kwa kutuhifadhi. Asante.
E Mungu, wasamehe watoto wangu, wasamehe wanangu, mimi nawapenda. Nimeshawasamehe, sina la kufanya mimi, nitafanya nini?
Mela, mimi naona uishie hapa tu. Huko kwingine nitaenda mimi mwenyewe. Lakini kwa uchache tu ndo yale yale. Nakupenda sana na nitaendelea kukupenda mno. Lakini pia we bado tu ni dada yangu, kwa sababu naamini damu ni nzito kuliko maji. Ni ngumu sana kuvunja udugu, ila ni rahisi sana kuvunja urafiki. We ni ndugu yangu, hivyo ni damu. Japo bado nakaa na maswali mengi sana Mela, kwa hili ambalo tumelifanya. Kesho kwa Mungu tunaenda kujibu nini sisi? Lakini kwa sababu tayari nimeshamweleza mama ukweli, binafsi nina amani ya moyo, na hakika nahisi kabisa Mungu, kwa sababu nimetubu kutoka moyoni, kwanza kabisa atatusamehe, lakini pia hata kizazi ambacho kinakuja hakitakuwa kizazi cha laana. Kwa ajili ya kuondoa tatizo limeongezeka tatizo lingine. Mela, bora mtoto akizaliwa watu wote wajue amefanana na mjomba wake, sawa, kuliko mtoto azaliwe alafu asijulikane baba ni nani. Ipo siku tu, ipo siku atajua. Tutafedheheka, tutadhalilika kwenye hiki kijiji. Mimi naenda mbali sana. Naamini huenda tutakutana tena, lakini sio malengo yangu tukutane wala tuonane tena Mela. Babegi.
Kweli mdogo wangu.
Ndio hivyo mjukuu wangu, changamoto zilivyo katika maisha.
Pole sana babu.
Asante sana.
Sasa kwa hiyo babu, haujarudi huko tena?
Yaani sitaki kabisa kusikia kwenda huko. Yaani sitaki kabisa, ndio maana nikaondoka kule nikaja huku. Kwa hiyo sitaki aibu ile isifike kule nyumbani, ndio maana nimekimbilia huku.
Babu, mimi nataka twende.
Unataka kwenda?
Kwa sababu kule kuna ndugu zangu, alafu pia kuna chimbuko langu.
Nenda kalale, kesho shule, alafu tutaongea vizuri.
Sawa babu, usiku mwema.
Haya, asante. Oh mama. Jackie sawa.